Tunaondoka hivi.
Mimi naenda kazini.
Sasa unaondokaje hujaniachia hata hela matumizi?
Lakini Salome, hali yangu unaijua. Mamangu mimi ndio namtegemea.
Humu ndani umeolewa na mamako mimi?
Mamangu hajakuoa, lakini mimi ndio nimekuoa. Lakini ninachokuambia, endelea kunivumilia basi mke wangu.
Sasa mume wangu nitavumilia mpaka lini? Eh? Kila siku wewe nikwambia hela matumizi ni hivi ni hivi, yaani haueleweki. Eh? Ni maisha gani hayo unaishi?
Usichoke mke wangu. Hivi vitu ni vidogo vidogo tu, iko siku vitakaa sawa. Salome, kitu kimoja kinachoumiza akili, uzuri wako na elimu uliokuwa nayo. Ninachoamini katika maisha yangu, iko siku nitapata ajira nzuri tu. Iko siku na mimi nitakuwa mwanaume kamilifu. Na siwezi kukuacha hivi bila hela. Ila iko siku ikitokea, tutaishi maisha mazuri tu. Mimi ninachoamini katika hii dunia, kinachomlinda mwanadamu yote ni subira tu. Usipokuwa na subira, unaweza ukafanya mambo ya ajabu, ukawa mwizi, ukawa kibaka, ukaibia hadi serikali yako inayokuamini. Lakini Salome ni mwanamke ambaye nakupenda, ni mwanamke ambaye sitamani hata nije nikuache. Mimi siangalii tunafanya nini, naangalia tu upendo wako, naangalia uzuri wako, naangalia unachokihitaji wewe, naangalia unachokihitaji wewe mke wangu. Lakini ni maisha tu. Naomba uniamini, mimi ni wa kwako. Hata Yesu alivumilia msalaba mkubwa, alibebeshwa akabeba ule msalaba, akavusha watoto wa Israeli. Hata huyo Musa alitandika fimbo baharini ikaonekana njia. Basi mimi naweza kaonekana njia kwenye maisha yako. Napenda sana mke wangu, lakini napenda uniamini, mimi ni wa kwako peke yako. Ngoja mke wangu ni mzuri sana. Sema nini? Najua kitu unachokipenda. Nikirudi sinafuata mchongo wangu, nakutia chips yai na mshikaki ya ng'ombe miwili. Bye. Mwa. Dada za saizi. Ndio mambo.
Swali. Karibu.
Naomba nikopeshe unga na mchele.
Mchele na unga hivi vinaletwa kwa hela hivi. Haviletwi bure blaza. Wewe kila siku unanikopa. Alafu msomi gani kwanza? Unajiita msomi hela hauna, kazi yenyewe hauna, unakuja kukopa kopa tu, hatulipi madeni kwa wakati vipi? Sisi tumefuata hela mjini hapa.
Lakini sasa mdogo wangu, hivi tumekuwa sawa tu. Si wanaume.
Hamna. Mimi siwezi kukusaidia, nishachoka. Kila siku unakuja tu, unakuja tu unachukua vitu, unakaa na hela yangu sijui wiki, mwezi. Mimi nitafanyaje biashara? Vitu nitanunua kwa nini? Hebu nenda bana brother, mimi nishakuchoka, ondoka bana. Ondoka, huu mchele huu mimi naenda kuchukua kwa hela. Hebu ondoka bana brother, ondoka usiniharibie biashara. Toka. Mbona umeendelea kusimama hapo? Hebu ondoka bana.
Oya, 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 vipi mwanangu, mbona kama hivyo tena unatoka chumbani kwa mkubwa alafu sikuelewi. Kama fezea.
Master. Wala mamako si anauza kule kilabu mani, simetoka kumcheki hapa yenyewe. Na siku ya kwanza ya bei ya tatu sijamsoma nikasema so kweli wakati napajua kwa mimi mkubwa ndani ya senye. Kwani mimi nakosea si refu?
Nasikiliza nikwambie tu. Unajua mwanangu unaona kutafuta sana. Habari zako zote ninazo. Tabia kumfuata bi mkubwa wangu, ukishelewa, ukajifanya kama unamuweza zikome. Hivi labda nikuulize swali.
Umekosa mademu mwenye rika zako mpaka unaenda kumapproach mkubwa wangu, mshikaji wangu? Au ndo dharau tu zimezidi sasa hivi tumezoeana sana, au sio?
Ilikuwa ni maneno tu, tandaraza za watu wenyewe hawapendi wenyewe. Huyu mteja wangu mkubwa kabisa, mimi mteja wake man. Hamna hata kitu kibaya si.
Kia. Habari zako nimezipata. Mimi sio mjinga mpaka kuambiwa chupa. Kwa nini hukuniambia Masudi? Kwa nini hukuniambia Mwananyoro mpaka wewe? Nisikilize sasa. Hii habari ikijirudia tena mshikaji wangu utakuja kufanya kitu kibaya. Leo naongea na Kunambi mwanangu. Tandalila zangu zote unazijua. Sichekeshi wala silambishi. Ikijitokeza tena mwili wako utakuwa halali yangu. Nitaamua mimi.
Sana sana unabonga sana yenyewe. Yaani mpaka raia huko wewe mtaani kwako wajue kwamba chuga ina maana gani sasa. Kisha mimi nishakuelewa master wangu sasa.
Baridi mwanangu. Sawa. Teleza mwanangu.
Salome mwanangu, pole. Najua ni jinsi gani unavyoumia, ila mimi nitaendelea kukusisitiza mwanangu, hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Sawa? Sipendi nikuone unahuzunika mamangu.
Nimechoka mama, nimechoka ya maisha. Mpaka lini mama? Eh?
Pole mama, pole. Usilie.
Mwanao amekuwa ni mtu wa ahadi kila siku mama. Nimetengwa na familia kisa yeye mama. Nimeacha chuo kisa yeye. Amekuwa ni mtu wa ahadi tu, ananiahidi kila siku eh? Ameniahidi akimaliza chuo, akipata kazi na mimi ataniendeleza. Iko wapi ahadi yake mama? Iko wapi mama?
Pole mwanangu.
Ninaona mama niondoke. Nimechoka mama yangu. Nimechoka mama, nitakutegemea mpaka lini mamangu? Nitakutegemea mpaka lini mama?
Basi Salome mwanangu, unamkatia tamaa mumeo? Ngoja nikwambie kitu mwanangu, kama kulia ningelia mimi kila itwayo leo. Ruta alishawahi kuja kazini kwangu kunidhalilisha, alinitukana akanitukana na tena, lakini nitampelekea nani? Ni mzigo wangu mimi. Hayo yote ni kwa sababu tu ya mawazo kichwani mwake, kwa sababu kila aliyesoma anatamani kupata kazi nzuri, kila aliyesoma anatamani kuona mafanikio ya elimu yake, lakini miaka inazidi kwenda, hana mafanikio, hana chochote. Amekuwa ni mtoto tegemezi umri wake wote ule mpaka anakuoa wewe, amekuwa ni mtoto tegemezi. Kwa akili zake anahisi kama vile kukata tamaa, na ndio maana saa nyingine anafanya vitu ambavyo hata mimi ningekuwa navichukulia basi ningeweza hata kumfukuza hapa ndani, lakini bado najipa moyo kwamba ipo siku nikimchukia hatima yake ni nini? Sitomjenga zaidi ya kumharibu kabisa. Ndio maana kuna muda mimi nakasirika na pia napiga moyo konde kwamba acha nifunike kombe mwanaharamu apite. Mtoto mzuri ni wa mwenzio, baya ni la kwako. Nampelekea nani mzigo wangu ule? Katika maisha yake hajawahi kumwona baba mkubwa, hajawahi kumwona baba mdogo, hajawahi kumwona shangazi. Baba yao amefariki yuko hivi mpaka umri ule. Hivyo mwanangu, swala la kuondoka hilo halipo. Sitaki hata uje uniambie siku moja, mama, mimi naondoka. Kwa nini uikimbie nyumba yako? Au mimi ndo nilokukwaza mama?
Mpaka lini mama? Mbona nimevumilia kwa muda mrefu sana mama. Hmm? Mpaka lini mama wangu nivumilie eh?
Mwanangu, kuna siku ilitokea mimi nikakugombeza au nikasema nimechoka majukumu yenu?
Hapana mama.
Kwa nini unataka kuniacha sasa?
Sema hivyo. Nimechoka mama. Nimechoka mama. Nimechoka.
Najua unataka kuniacha mwanangu. Nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Nashukuru binti yangu.
Msichana, naomba unapoenda tena siku ya leo ukitoka hapa, naomba kuongea na ndugu yako. Sitaki masuala na biashara yangu. Hajui nimepambana vipi mpaka nimefikia tu nimefungua lile duka. Sitaki aniletee mchezo. Na akiendelea hivi, kesho ikifika kesho jioni naomba awe ameshaniletea pesa yangu. Sitaki masiala kabisa. Si unanielewa?
Dadangu, yaani kiujumla tu nishachoka nayo makesi ya kaka. Kakangu kila sehemu anadaiwa. Kila kona ukipita kakako anadaiwa, kakako anadaiwa. Mpaka naona mdai.
Ndio namdai, na pale kafanya duka kama la babake mzazi. Leo kaja mara kachukua mchele, kesho kutwa kaja mara kachukua unga. Sasa nimechoka. Na naomba umwambie ikifika kesho jioni awe ameniletea pesa yangu. Asitake tufikishane pabaya.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Nitaenda kuongea na kakangu akuletee hilo deni lako alipe, mambo mengine yaishe.
Sasa kama umenielewa hapo ni vizuri. Alafu kingine, mwambie kakako aanze kujishughulisha, asipendepende vya bure. Hii ni dunia. Ajue kila mtu ana utafutaji wake wa pesa. Na anavyoleta mchezo kwenye pesa yangu, atakuja kuona upande wangu wa pili. Na sitarudia tena kuongea. Yaani kesho nataka niletee hela yangu.
Sawa, nimekuelewa dadangu, ondoa shaka kuhusu hilo.
Sitaki anizoee.
Ah, sawa, nimekuelewa dadangu. Nitaongea naye kaka. Yaani huyu kaka atutilia aibu jamani. Nachoka mimi.
Unajua kule juisi.
Baba, unataka mbege, unataka
Mimi nataka lita mbege.
Na wewe?
Mimi nataka chaguko.
Lakini nakudai hela yangu ya jana, ulinikimbia.
Huyu
Huyu hapa anataka mbege.
Nimechoka mama. Maisha gani unaletea mimi ya kijinga? Hivi haya ndio wanaume zako? Hivi wewe ni mama aina gani hapa? Yaani sijui kama umezaa au umeniokota. Kwa sababu mwenye akili timamu lazima ampambanie mwanae.
Ruta mwanangu, kwa nini unanifanyia haya yote? Kwa nini? Kwa nini unanitaka kunifanya mimi nijute kukuleta duniani? Kosa langu liko wapi?
Hivi unakuwaje mjinga wewe? Wewe mama aina gani? Eh? Sielewi hata umuhimu wako hapa duniani. Kwa unakuwa mpumbavu. Unakuwa mjinga tu.
Ruta, inatosha. Naomba ishi hapo hapo. Nimesha kukanya, sitaki uje ofisini kwangu.
Sasa sikiza kwambie. Leo nimekuja kuamua. Nife mimi, nife wewe.
Hivi walevi kama wanatokea wapi mama?
Tulia. Wewe, tulia. Baba, baba anamtafuta. Baba huyu. Mimi wewe.